Mpige Yesu makofi. Unajua kuna watu wengine sasa hivi wafurahi tu, maana washirika wanaongezeka. Haleluya! Walimu wa Sunday school wanapata kazi. Kwa hivyo naomba hata sasa usisahau tena. Si Mungu awabariki sana. Thank you mkono wa baba. Bwana wabariki. Kwa hivyo mambo mengine hatuyachukui kama ni kawaida, maana ni mkono wa Mungu umedhihirika. To God be the glory. Hebu niwaambie jambo moja. Kuna kijana mmoja aliletwa kwenye madhabahu kama huyu sasa. Ni kijana ama ni msichana? Eh? Kijana. Alipokuwa mkubwa alifika mahali akasikia kuna kitu inaitwa Illuminati. Akasema ya kwamba huko nataka nione kuna kaga namna gani. Yeye mwenyewe akajipeleka. Alipofika katika madhabahu yale ili apokelewe na wale wakubwa wa Illuminati, kuna jambo moja lilitendeka. Na leo nataka niwaambie kwamba katika madhabahu kuna ushindi wa Bwana, na kila wakati madhabahu huwa yananena baraka juu ya watoto wetu. Walipotaka kumpokelea walisema namna gani? Damu yako ni kali sana, hatuwezi kukuchukua mahali hapa, maana tunaona ya kwamba wakati ulipokuwa mtoto ulipelekwa kwenye madhabahu, na hata sasa hayo madhabahu bado yananena kukuhusu. Akaambiwa chomoka na urudi. To God be the glory. So nawaambia kwamba our God is really. To God be the glory. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Nyosha mkono wako mahali mko ili tubariki mtoto huyu. Tunakupa sifa Bwana wa majeshi na Mungu wa rehema. Umetukuka na hata umeinuliwa zaidi ya miungu yote. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe Baba ndiye Alfa na hata Omega. Wanaokutumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Tuko katika madhabahu haya tukipokea kipawa ambacho Bwana umetubariki nacho. Ni kweli kuna wengi walioenda mahali pale hawakutoka, lakini kwa neema yako Bwana, mama huyu wako kwenye madhabahu umemrejesha akiwa na ushindi, akiwa na shukurani, akisema ya kwamba Mungu na umetenda. Na sasa Bwana, jambo moja ninaomba nikiwa mbele zako, mtoto huyu akakuwa akipendwa na watu na hata wewe Mungu wa haki, katika jina la Yesu Kristo. Na sasa natangaza uzima. I declare the blood of Jesus Christ, damu ambayo unena mema juu ya watu wako, muhifadhi na hata umlinde, umwepushe na mabaya, mwepushe na kifo, mwepushe na umwagikaji wa damu, marafiki wabaya na magonjwa ya kila aina, katika jina la Yesu Kristo. Wape wazazi wake hekima inayotoka kwako. Asante Mungu ni kwa sababu umetukuka na hata umeinuliwa, katika jina la